Hadisi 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 hadisi. Hapo zamani za kale kulikuwepo na nchi moja iitwayo Marambo. Hii nchi ilikuwa ya ajabu kwa sababu haikutawaliwa na rais mmoja kama nchi zingine, bali marais wawili kwa wakati mmoja. Rais wa kwanza aliitwa Rais Kiwete. Yeye alikuwa hana uwezo wa kutembea vizuri. Kila mara alibebwa na walinzi au alitembea kwa fimbo. Licha ya udhaifu huo, alikuwa na akili kubwa na macho ya kuona mbali. Kila jambo la maendeleo aliweza kuliona kwa haraka. Rais wa pili yeye aliitwa Rais Kiziwi. Masikio yake hayakusikia kabisa. Watu wangeweza kumpigia kelele na kuimba nyimbo au kulalamika, lakini hakuweza kusikia. Hata hivyo, yeye alikuwa na nguvu nyingi za mwili, mwenye afya na mwenye hamasa kubwa ya kufanya kazi, ya kulima na kujenga. Kwa pamoja walikubaliana kugawana majukumu. Rais Kiwete alitunga sera na mipango kwa sababu aliona mambo kwa macho yake. Rais Kiziwi alitekeleza kazi hizo kwa nguvu zake na ujasiri wake, kwa sababu hakuwa na hofu ya maneno ya watu wala kelele za wapinzani. Usikose sehemu ya pili ya hadithi yetu nzuri ya nchi ya Marambo. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe na kulike. Asante.